Hii ni taarifa ya hali ya usalama inayohusisha mikoa ya kipolisi mitano, ambayo mikoa hii inajulikana kama mikoa ya kipolisi iliyo ndani ya kanda namba 2. Mikoa hii ya kipolisi ni pamoja na mkoa wa Temeke, mkoa wa Kinondoni, mkoa wa Ilala, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa kipolisi wa Rufiji. Mikoa hii tarehe 21 Machi walikutana na kufanya tathmini ya hali ya usalama katika maeneo ambayo tumekabidhiwa kuhakikisha usalama unaimarika. Na tarehe 21 Machi mwaka 2022 tulikubaliana wote kwa pamoja tuwe na operation maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hali ya usalama katika maeneo yetu inaimarika. Operation hii ililenga kuzuia na kupambana na makosa yanayohusiana na unyang'anyi wa kutumia silaha, lakini makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu, makosa ya wizi wa magari pamoja na wizi wa pikipiki, lakini makosa yanayohusiana na usafirishaji, utumiaji na uuzaji wa madawa ya kulevya, madawa ya kulevya ya viwandani pamoja na yale ya mashambani. Lakini pia operesheni hii maalum ililenga kukabiliana na kuzuia na kuwakamata watu wanaojihusisha na matukio ya uvunjaji, lakini pia iligusa katika masuala ya wizi wa mifugo. Operesheni hii ililenga pia kudhibiti vitendo vya uvunjaji wa sheria za barabarani. Na katika kipindi hiki ambacho operesheni hii imefanyika kwa mafanikio makubwa, jumla ya watuhumiwa 632 wa makosa mbalimbali ya kijinai pamoja na yale ya usalama barabarani walikamatwa. Lakini pia operesheni hii imefanikiwa kukamata silaha 5 za moto na risasi 53, magari 9 ya wizi yamekamatwa, pikipiki 65 za wizi zimekamatwa, lakini watu wanaojihusisha na utengenezaji na uuzaji wa pombe haramu ya gongo wamekamatwa, ikiwemo mitambo ya kutengeneza pombe hii haramu 15, pipa 70 za pombe haramu ya moshi zimekamatwa, lakini pia zaidi ya lita 773 za pombe hii haramu zimekamatwa, madawa ya kulevya ya viwandani yani heroin kete 88 na gramu 250 zimekamatwa, bangi zaidi ya gunia 31 zimekamatwa pamoja na kilo 46 za mbegu za bangi. Kilo 46 za mbegu za bangi zimekamatwa. Mirungi zaidi ya kilo 4.5 nayo imekamata. Jino la tembo moja limekamatwa, lakini vifaa mbalimbali vya kielektroniki kutokana na makosa ya uvunjaji wa nyumba usiku na kuiba, zikiwemo TV na vyombo mbalimbali navyo vimekamatwa. Kutokana na operesheni hii, tathmini ambayo imefanyika ya haraka haraka kwenye mikoa yote ya kipolisi ambayo nimeitaja, ambayo ni Temeke, Ilala, Kinondoni, Pwani na Rufiji. Operesheni hii imetoa matokeo mazuri ya masuala ya kiusalama, na maeneo hayo ambayo nimeyataja kumetokea upungufu wa makosa ambayo yalikuwa yakitendeka katika mikoa yetu. Makamanda wote wa maeneo haya wote tumekubaliana kwamba ushirikiano huu Wa kuzuia vitendo vya kihalifu, lakini kudhibiti vitendo vya kihalifu kwa kupambana navyo, tutauendeleza. Operesheni za pamoja za mikoa na wilaya hizi zitaendelea, na hii ni baada ya kubaini kwamba hakuna haja ya sisi kuweka mipaka katika kuzuia vitendo vya kihalifu, wakati mhalifu wa Mkuranga yeye hajui kama sasa hivi yuko wilaya ya kipolisi ya Mbagala wakati anafanya tukio la kihalifu. Mhalifu wa Kisarawe hajui kama sasa ameingia wilaya ya kipolisi ya Chanika wakati wa kufanya uhalifu. Kwa hiyo na sisi tumekubaliana katika kukabiliana na swala la usalama katika mikoa yetu hii ya kipolisi, hatutaweka mipaka. Tutamfuata mtuhumiwa eneo lolote alilopo katika maeneo yetu, tutamkamata, tutahakikisha kwamba mifumo ya kisheria inazingatiwa na wote wanachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani.